Mungu ya Rabbul Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mheshimiwa, mimi sijazungumza, nasoma dua. Dua mtaki, dua ni ya Mwenyezi Mungu.
Hebu sogea.
Hakuna sababu ya kuongea mwenyekiti.
Iko sababu. Iko sababu.
Sawa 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 mheshimiwa. Sasa kama hivi waziri aongee maliza.
Basi.
Sogea nyuma. Sogea nyuma. Sogea nyuma. Usifanye fujo.
Naomba tutulie. Naomba tutulie.
Wanakuja msibani hawana aibu.
Sasa naomba sasa tutulie. Naomba sasa tutulie.
Naomba sasa utulivu. Tumeshamaliza. Naomba tumeshamaliza.
Nipeleke mic hizi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Naomba sana sana waombolezaji wote mahali hapa tutulie tuweze kusikiliza ujumbe. Nawaomba sana, lazima tutambue huu msiba una zake wa damu wa Ali Kibao ambao si kama wanachadema tunapaswa kulia nao. Upande wa pili kuna familia ya Chadema ambayo nayo imefiwa. Basi mnapomkanyaga mtu dunia, Nachotaka ambacho nataka kutoa rai kwa wanachadema, siwe sababu ya kuvuruga msiba huu. Ajenda yetu tunayoidai tutaendelea kuidai, lakini lazima turuhusu msiba huu uendelee kwa utulivu, tukiheshimu zaidi dini ya wenzetu ambao wanatuongoza katika dua hizi. Kwa hiyo naomba tukae kimya, tumalize sehemu ya hotuba. Kabla sijazungumza, naomba Mheshimiwa Waziri amalizie hotuba yake. Nasema na naomba tuelewane, hatuwezi kufikia mahali pa kuvunjiana heshima kwa kiwango hicho. Waziri atamaliza hotuba yake, alafu mimi nitamaliza hotuba zote. Naomba wanachadema tuheshimu kauli hiyo na tusikilize. Naomba watu wote mtulie. Mheshimiwa Waziri, tafadhali njoo malizia hotuba yako kwa utulivu, na nawaomba wakusikilize. Mimi nitahitimisha, kisha turuhusu ratiba nyingine za msiba ziweze kuendelea. Asante sana. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kusoma dua ile na baada ya maneno ya busara kabisa ya Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Chadema, ambaye nakupongeza sana. Nakupongeza sana kwa busara za hali ya juu na kuonyesha uongozi na ukomavu wa kiwango kikubwa katika kipindi hichi ambacho naamini sote tumeumia. Lakini kama kuna watu ambao wameumia zaidi, kwanza ni familia ya marehemu. Na kwa hiyo mimi niungane na mwenyekiti Mbowe na wote na wafiwa wenyewe mwasikia hapa jinsi ambavyo walivyohuzunishwa. Hivyo si busara kuendelea kuwatia huzuni zaidi. Wangependelea leo hii tuweze kushirikiana pamoja kumsindikiza mzee wetu mbele haki. Hilo ndio jambo la msingi na kumwombea dua. Hivyo nachukua fursa hii kwa niaba ya serikali kwanza kuwapa salamu za serikali kupitia kwa viongozi wetu wakuu, nikianzia na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye nyote mmeona jinsi ambavyo aliguswa sana na jambo hili na mliona taarifa ambayo ametoa jana na maelekezo ambayo ameyatoa juu ya jambo hili kuweza kufanyiwa uchunguzi kwa haraka.